Bwana, mambo vipi? Kama kawa, siku nyingine tena, new chapter, masaa tofauti, niite Esco. Na leo bwana, nimesafiri, nimekuja mkoani Tanga. Nipo Tanga, kwa wale ambao mko Tanga, tutafutane basi, au sio? Tusalimiane hivi, nitakaa hapa kama siku mbili tatu hivi, na mbele yako niko na mshikaji hapa ambaye yeye ni maarufu huku baharini, huku Sahare. Huku ni Sahare, au sio?
Huku ni Sahare, huku kijijini hasa.
Ehe.
Mimi ni maarufu huku Sahare na huku kazi zangu nafanya huku huku Sahare.
Au sio?
Yaani mimi juu sipandi kwa kutokana na ofisi yangu iko huku chini huku Sahare.
Okay. So huyu bwana ni maarufu sana ukifika hapa Sahare, huku baharini ukimuulizia hapa anaitwa Virungu, si ndio?
Ndiyo, jina langu naitwa Virungu.
Imekuwaje kaitwa Virungu wewe?
Kwa utundu wangu nilokuwa nao mimi mwenyewe.
Ndio vipi?
Utundu wangu yani kama vile siwezi kwenda kuokota gongo je nishindwe kupiga nalo, je nitakupiga nalo tu. Hiyo lazima. Ndio maana kaitwa Virungu.
Kwa nini?
Jina langu mimi naitwa Asumani. Nimeitwa Virungu kuokota gongo, siwezi kushindwa kuja kukupiga nalo, lazima nitakupiga nalo tu.
Mtu akikuchokoza.
Kwa utundu wangu, kwa utundu wangu nilokuwa nao.
Na shughuli zako hasa huku ni nini sasa?
Shughuli zangu huku kubeba beba samaki, umeona bwana. Kubeba beba mizigo kama hivi, zimekuja boksi nitabeba, imekuja sijui viazi nitabeba, imekuja sijui gunia za mchele nitabeba, ndo shughuli zangu mimi za huku.
Okay.
Ndo shughuli zangu za huku za kufanya.
Na nimeuliza watu hapa wanasema kwamba wewe unaishi baharini kwa 100%, yani maisha yako yote wewe ni huku baharini tu.
Na huku ndo maskani yangu makubwa sana, ndo maisha yangu yalipo huku huku, na ndo ninapochuma huku huku, yani juu sikujui. Hivi unavyoona juu sikujui kabisa.
Yani anavyosema juu ni kwamba huko mitaani haendi. Sasa huku unakaa wapi baharini?
Huku mimi naishi huku huku baharini, naishi kwenye maboti tu, maboti yakiingia kama hivi ndo ninapolala, ikiingia kazi usiku nafanya, ikiingia kazi mchana nafanya. Yaani shughuli zangu ziko huku huku chini ufukwe.
So hauna familia?
Familia ninao lakini haiko hapa, iko Korogwe.
Korogwe.
Hapa mimi nimekuja kama kikazi, nina mwaka kama wanne, na jinsi nilivyozoeleka na wanakijiji ni kwamba ni kama niko nyumbani vile.
Okay.
Na kazi zangu ninavyofanya hapa na ninavyokwenda nao sawa ni kwamba washanzoea pia wanakijiji na kwenda nao sawa vile vile. Vizuri tu.
Wewe mjini hujawahi kufika?
Mjini mimi sikujui, yani Dunia Hoteli sikujui mzee. Dunia Hoteli sikujui.
Dunia Hoteli iko mjini.
Na pia sikujui, na kama ningekuwa nakujua Dunia Hoteli basi ujue ningekwambia Dunia Hoteli nakujua, kwa sababu time yote shughuli zangu ziko huku chini, na huku chini mimi sitoki. Nikitoka huku chini basi ujue ni bahati sana. Umeona? Kwa sababu time yoyote Virungu, time yoyote Virungu, time yoyote Virungu, kutokana na zile kazi zangu ninazofanya kwamba ziko huku chini.
Baharini muda wote yani.
Time yoyote niko ufukwe. Ndio maana ukija pia hata ukiangalia miguu yangu hivyo ulivyo, wala uulizi.
Hatari.
Wajua hivi huyu jamaa ni mtu wa ufukwe kwa ufukwe.
Miguu yako na sifa gani hizo nyayo?
Sifa ya kutembea, yani naweza nikatembea hapa na kule na nikarudi na nikakanyaga chochote na nisikisikie.
Kimaanisha nini? Chochote kipi?
Uba yenyewe kama vile nikikutana na samaki fulani wanamuita fuma, ufuma ule, ufuma au panga, basi nikilikanyaga tujue lazima lazima mwanangu nitatembea, nitakwenda ninapotaka.
Usikii maumivu
Sisikii maumivu, sisikii lolote, mpaka moto nakanyaga.
mpaka moto.
Mpaka moto nakanyaga na sisikii lolote jinsi mguu ulivyo, kwa sababu uko juu sikuwezi.
Yaani ukikoa mkaa la moto hapa unazima.
Nitalizima bila wasiwasi.
Ukanyaga mwiba au chupa kukata.
Kila kitu asiumii. Kila chupa ikinikata ndo kabisa nitaacha pengo tu pale. Si umeona bwana?
Hebu onyeshe kule.
Si umeona?
Onyeshe mguu, ufutefute vizuri.
Namna hii. Umeona? Umeona?
Umeona sagamba hizo?
Umeona? Hii yote ni chupa hii. Hii ni chupa.
Kwa hapa wala ukuumia hapa.
Sikuumia.
Ngoja nikusaidie kufuta bwana.
Umeona? Wala yote ni chupa hiyo.
Mguu
Yote logozi ngumu. Ona gozi lilivyo.
na ushika yani ni mguu kama jiwe. Je,
Umeona? Unaona vitu hivi.
kwa hapa ikipita chupa mzee haumii.
Siumii lolote.
Na mguu lazima moto.
Yaani nakwambia hata moto nakwambia ninaukanyaga bila wasiwasi, na huu pia ni hivyo hivyo, huu pia ni hivyo hivyo kakaangu, ni hivyo.
Na huo Guli na sagamba.
Ni hivyo hivyo, sio umeona ulivyopasuka.
Kwa hiyo haya ni maji ya chumvi.
Maji ya chumvi ndio yanatufanya hivi kaka. Lakini kama ingekuwa sio maji ya chumvi kwa tuishi huku juu, siku ya kwanza, siku ya pili, wiki tu basi tubadilika, mguu unarudi vizuri kabisa. Lakini kama sisi huku juu naishi kwenye maji ya chumvi tu, haurudi ndo azidi vile vile.
Kwa hiyo
Ndo unazidi vile vile. Umeona bwana. Sasa kwamba hii miguu yetu tushazoea Kutembea na tushazoea kwamba huko mjini hatukuwezi, pilika pilika zetu zote ziko huku, tatabu zote zote ziko huku, matafutaji yote yako huku, kwamba huko juu sikuwezi.
Okay.
Lakini kama ingekuwa nakuweza huko juu ningeenda huko juu, lakini sikuwezi, mambo yangu yote yako huku, pilika zangu ziko huku chini.
Kwa nini hukuwezi?
Kama sasa hivi naweza kuwa nimekaa hapo kukatokea jahazi kule juu nikaifuata nikafika nikabeba mzigo nikarudi bila wasiwasi. Kutokana na pilika pilika zangu zilivyo.
Sasa kuna wewe unakaa baharini muda mwingi, si ndio?
Ndio.
Uko na wenzako ambao mnakaa wote na wao miguu yao iko hivyo hivyo au ni peke yako hapa?
Wapo wengine miguu yao iko hivi hivi na wengine miguu yao haiko hivi, kwa sababu sisi tuko tofauti. Utamkuta mwingine kweli miguu yake ina vitundu tundu chini kibao. Utamkuta mwingine miguu yake imepasuka hivi, umeona bwana, lakini imeweka kamikosi tu, lakini sio kama imekaa kama hii ya kwetu sisi wenyewe tulivyo, umeona bwana, kwa sababu huwa kwangu tofauti na watu wengine.
Wewe ndo master.
Tena sana mwanangu, bila wasiwasi. Wenyewe wananiita mzima moto, jinsi walivyonizoea. Sasa wenyewe wananiita mzima moto. Umeona bwana, sasa ni kwamba ni moto imechukuliwa nimeletewa, nitazima, nitachukua hela bila wasiwasi.
Moto unawaka lakini unauzima na wala usikie maumivu.
Nitauzima bila wasiwasi, sikii lolote, na nitatembea kama kawaida, jinsi miguu ilivyo, jinsi Mungu alivyoiumba na alivyolichukulia, basi ni vile vile,
Na wewe maisha ya huku umeshazoea, wala hayakupi shida.
bila wasiwasi. Hanipi tabu wala hanipi shida. Na kwenye vumbi kama hivi, sijui wewe utakaa pembeni kwa ajili ya jua, lakini mwenzako nitapita pale, nitavurunda bila wasiwasi.
Viatu vai au vai?
Sivai viatu, nivae viatu na mwaka wa 8 nikivaa viatu vitapasuka kutokana na miguu yetu ilivyo.
Tumalizie kwanza. Njoo. Ona njoo tumalizie, njoo tumalizie, kaa tumalizie kwanza. Kaa tumalizie kwanza, kaa tumalizie. Sasa kwa jamaa niambia kwamba wewe bwana una ugomvi na maji ya uogi. Kwa nini?
Sisi huwaga hatuoge kwa ajili gani? Wenyewe Waswahili wanatuita ni, umeona bwana, inakuwa ile stimu haingii wala nini, umeona bwana. Akioga stimu anairusha.
Wewe una muda gani hujaoga?
Nafikisha karibuni miaka 3 2 sijaoga.
Acha masiara.
Haki ya Mungu nakwambia, Mungu na mtume, sijaoga. Nafikisha miaka 2 3 sijaoga.
Na uko fresh kabisa.
Kama kawaida mwanangu, na nadunda vile vile, na kazi ikitokea naifanya kama kawaida.
So ukimwona mtu anaoga unamwambia nini?
Umeona bwana.
Yaani unamwonaje?
Nikimwona mtu anaoga nasikia raha sana, lakini mimi nashindwa yale maji kuyaoga kutokana na kwamba vyote. Umeona bwana, ni kwamba maji, mambo ya maji pia naweka pembeni. Sababu time yote tuko lesi, time yote tuko lesi, time yote kwenye matafutaji.
Kwa mwaka wa 3 haujaoga.
Sijaoga mwaka wa 3 huu mzee.
Fresh tu yani.
Na niko fresh tu kama kawaida.
Lakini kuna badilisha.
Nguo nabadilisha kama kawaida, na nawa tu mikono nini na miguu, basi nikabadilisha nguo zangu bila wasiwasi, nikajipamba, huyo natoka na nikaenda nikatembea na nikarudi vizuri tu.
Lakini ushaanza siku moja labda uache kukaa sasa hivi baharini, uende labda mjini, umeona maisha kidogo yabadilishe, yani uanze kuwa miguu ikae sawa, uanze kuoga nini, ukimbie huku sasa.
Sasa labda mnibadilishe nyinyi, mje siku yoyote mnichukue mnipeleke juu mnibadilishe, ndo nitabadilika. Lakini kama hata kuja mtu kunibadilisha, mimi itakuwa maisha yangu ni huku huku chini, kwa sababu ndo ulipozoea na matafutaji yangu yako huku. Umeona bwana, akisema ndio huko juu juu sikuwezi. Umeona bwana, tuogopa ile kwamba ukichukua kijikuku cha watu mara umepigwa gongo, umeona bwana, umechukua hichi mara umepigwa pingu, umepelekwa ndani na kwa kizaazaa. Sasa tuona maisha yetu yawe ya huku huku chini, na ndio tulipozoea kwa mambo yetu yote yako huku, kwa mambo yetu yafanya huku, kwa juu hatukuwezi.
Umesema una familia ipo Korogwe?
Ipo Korogwe familia na mke na watoto wawili, mmoja kaolewa, mmoja ndo huyo mwaka kesho anaingia la 7.
Ambapo una mke labda na watoto au nini? Na unamsomesha mwenyewe?
Wa kiume. Bila wasiwasi, kwa sababu mambo yetu ya huko huku chini, kwamba kinachopatikana ni 10,000 ni shilingi ngapi, nikimtupia bi mkubwa ambao ni mamangu mimi ambaye ni bibi yake, nikimtupia yeye na yeye anapata kula vile vile, na anapata matumizi ya kuendea shule kama kawaida
Kwa mzee, kumbe umeozesha na unasomesha bwana.
bila wasiwasi. Na sasa hivi nitaitwa babu bila wasiwasi, wasinichukulie poa kabisa, kwa sababu 96 wa kike kashazaliwa, 99 azaliwa wa kiume.
Wasikuchukulie poa. Kwa wasikuchukulie poa.
Umeona bwana, wa kiume yule azaliwa 99, wa kike naye juzi juzi akapata mwenzake akamuoa, akaondoka naye akaenda naye Korogwe. Hivi juzi kajifungua mtoto mmoja wa kiume, naitwa babu hivi unavyoona. Ni kwamba wako Korogwe kimaisha yao, wakirudi huku twende tukamwangalie baba yenu babu yenu, wakija huku wakija kama kawaida, babu babu babu, Ipo nitawapa, hamna nitawaambia hamna, watakwenda zao vile vile.
Du, esipo. Kwa hiyo mwaka wa tatu hujavaa viatu, mwaka wa tatu hujaoga.
Mwaka wa tatu sijavaa viatu, mwaka wa tatu sijaoga.
Hauna mpango.
Na maji kwangu mimi ni sumu.
Sawa bwana, poa, hamna shida.
Hamna neno, mtu mzima. Mungu atubariki.
Haya bwana.
Na hivi ulivyonipa maongezi yawe mazuri, atujalie, sijui itakuwaje mbeleni huko.
Mguu kama mguu ya.
Mguu kama mguu, mguu ndo nakwambia ndo taizi zake hivi hivi zilivyo ndo taizi zake. Bila wasiwasi.
Bwana poa.
Haina noma mtu mzima.
Yeah.
Unaona mambo.